Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.
Asante, ni kwamba tunaendelea kuteseka ndani ya moyo kuangalia ya kuwa wakubwa hawaone mateso ya raia. Ni kwamba mwaka jana tulimwambia gouverneur militaire ya kuwa kuona mateso gisi inaendelea, kuona mauaji inaendelea, kuona gisi volcan ilisumbua watu, kuona gisi commerce inakufa, wanachoma magari ya watu kila siku, vitu kama hivyo. Tulimwambia gouverneur angalie namna gani ashushe hiyo pesa ya examen d'etat aitoshe kwe 45 ikuwe 25 kama province ya Sud Kivu, kwa sababu huko Sud Kivu gouverneur na assemblée provinciale walikubaliana kuangalia kama wanaweza shusha hiyo franga kwenye $25, lakini leo pahali washushe hiyo pesa, sasa wameongeza tena $20, na hiyo inatuletea huzuni sana na kusema hapana, hatutakubali vitu viende hivyo. Ndio maana tunaita appel kwenye chef de l'etat President Tshisekedi, tunaambia vile gouvernement yetu ya Kinshasa, tunaambia vile kama wa sénateur, tunaambia vile wa député nationaux waone namna gani wataweza vunja hiyo hatua yenye haisaidie raia na haisaidie vile waongozi, kwa sababu kuona watu wanauawa, kuona watu wanaendelea kuunguzwa magari, kuona gisi watu wanaendelea kuteseka, haiko tena hiyo isaidie raia na haisaidie vile waongozi, kwa sababu kuona watu wanauawa, kuona watu wanaendelea kuunguzwa magari, kuona gisi watu wanaendelea kuteseka, haiko tena hiyo population ndio tutaendelea kuongezea pesa na kuona hali yenye iko ndani ya jimbo. Ndio maana tunamwambia gouverneur wetu militaire aone kama anaweza kuretirer hiyo décision yake na kuona namna gani kushusha hiyo pesa, kwa sababu hatutaendelea kukubali hata kama bunge haitumike, ni kusema waanje tia pesa kiolela gisi wanapenda. Hapana, raia wetu wanateseka. Unajua Rais Tshisekedi alisema anapenda gratuité ifanyike, ni kwamba alipenda saidie wazazi. Sasa pahali na sisi tuige hiyo mfano, tunaendelea sasa kutesa raia, tunaendelea kutesa wenyewe wanapasha fanya kazi kama kawaida. Ndio maana tunasema hapana, hiyo jambo haitaendelea hivyo. Tunamwomba liwali aretirer hiyo décision na aone namna gani watashusha hiyo pesa, kwa sababu President Moise Katumbi aliweza lipia watoto desa hapa mjini Butembo wenyewe walikimbia massacre ya Beni, walikimbia vile sécurité ya Lubero. Sasa kama walishindwa lipa 45, watapata sasa pesa wapi ya kulipa hiyo $65? Ndio maana tunamwambia gouverneur kwa kuheshimia raia wetu na kuona mateso yao, tuone namna gani aretirer hiyo décision yake na aweze shusha hiyo. Ndio maana tunasema hapana, hiyo jambo haitaendelea hivyo. Tunamwomba liwali aretirer hiyo décision na aone namna gani watashusha hiyo pesa, kwa sababu President Moise Katumbi aliweza lipia watoto desa hapa mjini Butembo wenyewe walikimbia massacre ya Beni, walikimbia vile sécurité ya Lubero. Sasa kama walishindwa lipa 45, watapata sasa pesa wapi ya kulipa hiyo $65? Ndio maana tunamwambia gouverneur kwa kuheshimia raia wetu na kuona mateso yao, tuone namna gani aretirer hiyo décision yake na aweze shusha hiyo pesa. Kama sivyo, tutaambia raia wote wa Nord Kivu wasiweze lipa hiyo pesa, kwa sababu ni kuonesha ya kuwa gouverneur haende mwa ile position ya chef de l'etat ya kuonesha que masomo inapasha kuwa ya bure. Sasa kama wanaendelea kupandisha hiyo pesa ya examen d'etat, ile gratuité iko na sasa gani kwenye tunafikia hapo? Ndio maana tunaweza ambia wakubwa wote wa Kinshasa, wa députés nationaux, wa sénateur, kwa sababu sisi hatuna tena uwezo ya kucontrôler gouverneur, sisi hatuna tena décision ya kufixer franga kwenye budget. Ni kwamba tunasema wao njoo wapeze kule ili gouverneur aretirer hiyo décision yake, na kama sivyo Tutaambia raia yote ya Nord Kivu wasiweze lipa hiyo pesa, kwa sababu ni pesa yenye ina exagérer pahali ishuke, lakini wanaendelea kuiongeza.
Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.